Kadhia kwa baadhi ya madereva mkoa wa Tanga wakidai kufutiwa leseni zao kupitia grupu la Sema na Tanga imekuwa ni gumzo na kupelekea hali hiyo kumfuata R.T.O mkoa juu ya utatuzi wa suala hilo. Mengi zaidi tuyapate kutoka ofisi ya R.T.O Tanga. Naitwa Nasir, Five Brothers Media.
Nafunga leseni kwa madereva wenye makosa. Waliofanya makosa ndio nafunga leseni. Kama mtu amefika kwa ajili ya kurenew leseni, ana madaraja ambayo yanatakiwa kusomewa, hajasomea, madaraja anajifuta yenyewe. Kwa sababu ukienda kule TRA hawakupi hao madaraja. Hata mimi hapa sikupitishii. Sasa hapo utasema kwamba R.T.O anafuta nini? Leseni. Umekuja na leseni yako ambayo ina madaraja yanayotakiwa usomee ngazi yake. Kwa mfano class E, heavy duty vehicle.
Kipande ndo muhimu sana.
Unaona? Huna cheti cha HDV, huwezi kupitishiwa hilo daraja la E. Hata kule TRA hawezi kulipitisha.
Hii ndo.
Umekuja na leseni ambayo ina class C, huna vyeti vya class C, umekuja kurenew leseni, hayo madaraja yatajifuta kwa sababu huna vyeti, hayatapitishwa kwenye mfumo.
Mheshimiwa R.T.O samani, kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea Tanga. Inasemekana kwamba nikinukuu maneno, wewe mwenyewe ulifanya hicho kitendo. Sijui kama ni kweli au ni ule ule mwamko wa watu wa Tanga, kwamba kuna dereva wa usafirishaji wa kampuni kwanza si msemaji wa kampuni hiyo, lakini tumelisikia kwenye grupu letu na hata kiongozi hapa lilijibu kwa elimu kidogo. Inasemekana kwamba kuna dereva wa kampuni ya Simba Mtoto ilikuwa inafanya usafirishaji, anaenda Dar es Salaam, off alikuwa anarudi Tanga. Ulisimamisha hiyo basi, nikinukuu maneno ya hao watu walikuwa wanaonena hayo maneno, ulisimamisha hiyo basi wewe mwenyewe na kuenda kumwataki dereva amefanya kosa 1 2 3 na ukamfutia leseni. Na imesema kuna dereva mwingine wa Pangani, na nukuu naye amefanywa hivi hivyo, tulipata malalamiko. Lakini kikubwa turudi kwa huyu dereva wa Simba Mtoto.
Haya.
Dereva wa Simba Mtoto tumepata malalamiko kama wajumbe wa Sema na Tanga kwamba kuna dereva alikuwa yuko ndani na abiria wake, na abiria wako tayari wanavyodai kwamba hukuwaoji abiria, wakasema kwamba wewe ulichukua mamlaka ya kama ya kwako kama R.T.O, kwamba ukamwambia alisimama sehemu ambazo ikasababisha ajali au itakababisha ajali ya baada hapo ukamfutia leseni dereva.
Nashukuru sana.
Naam.
Nashukuru sana sana kwenye swala hilo. Hilo ni swala moja ambalo nalo lina mhemko yake. Ilikuwa basi la Simba Mtoto likitokea Dar es Salaam na basi la Tahmid likiwa linatokea Kenya. Walifika eneo moja hapo, eneo la Kabuku. Eneo la Kabuku. Wamefika madereva wanapishana barabarani. Kama barabara yetu unavyojua ni nyembamba. Dereva wa Tahmid akasimama na dereva wa Simba Mtoto akasimama. Wanakabidhiana vitu vya kukabidhiana. Huko kuna malori yanakuja na gari ndogo vimeongozana. Lori ambalo lilikuwa nyuma ya Tahmid likaja kuingia kwa Tahmid nyuma na gari moja na yeye kiongozi mmoja ndogo Prado, na ilisababisha ajali ya magari matatu kugongana. Sasa utaangalia madereva kama hao yuko sahihi au ni muuaji? Maana mnasimamisha magari mnaanza kupeana madirishani, mmesimamisha gari kwenye barabara ambayo ni ya kupishana.
Okay, R.T.O unasema kwamba nikinukuu maneno yako.
Unaona? Na hao nilifungia leseni watu wote wawili,
Oh.
wa Tahmid pamoja na wa miezi sita sita kwa udereva wa hatari wa kijaili.
Nilipata
Hamwezi kusimamisha magari mkaanza kuongea, mkaanza kufanya mawasiliano katikati ya barabara, mahali ambapo barabara hakuna mahali kwa kukuepea, gari linakuja mbele yako wala gari linakuja nyuma yako. Huo ni uzembe mkubwa sana.
wanasema kwamba hilo tukio ni wewe mwenyewe ulilishuhudia au ni vijana wako ambao walikuwa barabarani?
Ni vijana walikuwa barabarani, lakini sio kwamba mimi kama R.T.O huwa nafuatilia.
Napata taarifa, naenda kukagua eneo la tukio, lakini kibaya zaidi hao madereva wanafikishwa mahakamani ili haki itendeke.
Kwa maneno ambayo yako kwenye grupu.
Kwa maana wananchi walikuwepo, raia baki wa kijijini, na wote tulichukua maelezo yao. Lakini mtu anakuja kuraise point kwamba kwa nini mimi abiria wangu hakuhojiwa? Abiria atakusema, lakini abiria walihojiwa na walisema kwamba kwa kitendo hiki hao madereva wanataka kutuua. Maelezo yapo na faili lipo.
Okay.
Kwa kweli, kwa dereva mkosefu mimi sina mhali naye, na ndicho ambacho pengine watu wanapata nani, kwamba akikosea mimi muhali kwangu haupo. Lazima nitimize wajibu, lazima nitekeleze na nisimamie sheria. Hilo ndilo ninalo.
Hongera.
Sasa kuna baadhi wanakereka na hilo kwa sababu inawezekana watu wana mazoea ambayo wao la pengine kwangu hawayapati. Hilo ndo tatizo. Lakini mimi nasema nimekuja kufanya kazi Tanga, nimeaminiwa kufanya kazi Tanga, nitaendelea kufanya kazi Tanga mpaka hapo muda wangu utakapokuwa umekamilika au nikionekana nafanya sivyo vile inavyotakiwa. Lakini nasema madereva wazembe wanaosababisha ajali, ambao wanategemea kusababisha ajali, mimi sina muhali nao. Cha msingi watimize wajibu wao. Ukitimiza wajibu, mimi nikitimiza wajibu, Tanga haina ajali. Lakini huwezi kutotimiza wajibu ukategemea kwamba tutafanya kongamano, tutafanya mikutano, tutafanya mgomo. Haiwezekani. Utakuwa ni R.T.O aina gani? Makosa yanafanyika kwenye eneo lako, uwajibiki. Si bora usiwe R.T.O. Kwa sababu lawama zote zitakuja kwamba R.T.O ameshindwa hiki, R.T.O ameshindwa, wakati uwezo unao. Haiwezekani. Lazima kila mtu atimize wajibu. Wao watimize wajibu, sisi kama serikali tutimize wajibu, wananchi watimize wajibu. Wananchi wengi wanajitolea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, kwa sababu madereva ni wahalifu kama wahalifu wengine. Pale ambapo wanafanya makosa barabarani, wananchi wanajitolea kutoa taarifa. Sasa anapotoa taarifa kwa R.T.O, huchukui hatua, unasubiri kwamba mpaka tukio litokee ndipo uchukue hatua. Kitu hicho hatuna. Ndio maana tunakwambia toa taarifa kwa wakati ili na sisi tuchukue hatua kwa wakati kabla tukio halijatokea. Na tunaendelea na operation za kuwakamata madereva wanaolewa, wanaovertake ovyo, wanasababisha ajali. Hatuwezi kuwa na muhali nao. Mimi ni mrakibu wa polisi Wile Joas Mwamasika, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Tanga. Leo nimetembelewa na wageni wa Sema na Tanga kwa sababu kulikuwa na mambo ambayo sintofahamu yalikuwa yanaendelea kutembea kwenye mtandao, hasa kwenye grupu la Sema na Tanga. Swala ambalo watu walikuwa wanasema kwamba leseni R.T.O anatufutia leseni, lakini na kwamba R.T.O hataki kutupandisha madaraja ya class C plane. Nimesema madaraja, leseni zingine huwa zinatoka na naendelea kuzitoa ambazo vyeti vyake vimetoka VETA, lakini kwa C plane ambayo ina taratibu zake za utoaji, kwa sababu C plane ni daraja ambalo ni kubwa, kwa maana mtu anatakiwa kuendesha basi la abiria lenye kuanzia abiria 42, 65 na kuendelea. Kwa hivyo lazima tunawaambia kwamba leseni hazitolewi kwa ajili ya cheti. Leseni zina class C inatolewa kwa ajili ya umahiri, namna ya kumudu gari, kulizoea gari na kulimudu liwapo barabarani, kwa sababu haya magari yote mabasi makubwa, hakuna basi ambalo linafanya town trip. Ina maana haya yote ni mabasi ambayo yanaenda mwendo, yanaenda masafa marefu. Kwa hiyo dereva lazima awe mahiri. Dereva tunasema competent driver of PSV, kwa maana magari ya abiria. Haya yote Sema na Tanga wamekuja, tumeyajadili, tumeongea, nafikiri wamepata ufafanuzi. Wale ambao ni wengine ambao wengine walikuwa na mihemko, tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu, lakini tunasema nidhamu, haki, uweredi na uadilifu ni misingi ya mafanikio na si vinginevyo. Kwa maana kwa mwaka huu tumewafungia madereva 76 katika mkoa wa Tanga, lakini wale ambao wote wanafanya makosa hatarishi, long overtaking, speed, ajali, kuzidisha abiria na mambo mengine ambayo ni hatarishi, tumewafungia leseni na tunaendelea kuzifunga leseni kwa sababu kama dereva huwezi kufuata sheria, ni bora ukatafuta kazi ya kufanya kuliko ukavunja sheria ukahatarisha maisha ya watu alafu sisi tukakuacha, pamoja na ulevi.
Hata juzi tumefunga leseni 8 kwa ajili ya madereva ambao wamelewa. Kwa hiyo hatutakuwa na msalie mtume kwenye vitu kama hivi, kwa sababu kwanza ni makosa ya kizembe. Tunasema ni makosa ya kibinadamu lakini ya kizembe. Huwezi kunywa na kuendesha gari. Ukiona umekunywa, kaa nyumbani usiendeshe gari, kuliko kaenda huko kusababisha maafa kwa watu wengine. Kwa maana mtu hata analewa alafu namshusha kwenye gari, yeye mwenyewe kuachia steering kushuka chini hawezi alivyolewa. Alafu eti RTO umuonee mhali mtu kama huo. Mimi siko tayari kuona mhali, ni bora ukawa ukaacha hata kiti cha RTO ukafanya kazi nyingine kuliko kuacha watu wakaendelea kufa.
Kwa jina naitwa Abdalla Idi Mapikipiki, ni makamu mwenyekiti wa Sema na Tanga.
Leo tumefika hapa kwa sababu gani?
Tumefika kumuona RTO kwa sababu ya kadhia ya watu wa daladala waliokuwa wakifutiwa leseni zao na kompleni walikuwa nazo nyingi kwenye magrupu ya mitandao ya kijamii. Kwa sisi kama asasi ya Sema na Tanga ambayo tunasimamia, tunasemea maneno mazuri yote ya Tanga. Kwa tulikuwa na appointment na RTO na tumepata majibu mazuri ambayo yanatija kwa mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wafuate sheria bila shuruti, wasome ili waweze kupata hayo madaraja ambayo wanayahitaji. Kwa sasa hivi daraja walilolipata ni la VETA ambalo ni class E mpaka D, lakini C plane lazima upate masomo zaidi ya hayo walioyapata. Maafikiano tumeshapata ushahidi wa upande mmoja, inshallah baadaye tutakutana na MUWATA na madereva ili nao tupate tuwape mrejesho ili tuende kuwa sawa sote.
Mi naitwa Mashaka Mhando, ni miongoni mwa wadau wa grupu la Sema na Tanga. Kwa hiyo leo tumefika kwa afande RTO hapa kwa ajili ya kupata ukweli kuhusiana na malalamiko ambayo jana kutwa yalijenga mjadala mzito sana kwenye grupu letu lile la Sema na Tanga, kiasi kwamba madereva walikuwa wanalalamikia kwamba RTO amewaambia kwamba hatawapa leseni class C. Lakini kwa maelezo yake kwa kweli tumeridhika sana na tunampongeza RTO kwa kuwa muwazi na kuweza kusimamia sheria, taratibu na kanuni zilizopo, kwa sababu milioni 30 ambazo zimetolewa na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga zilikuwa ni kuuisha leseni zile walizokuwa wanazo ambazo walikuwa hawana vyeti navyo. Kwa hiyo sasa hili la kusema kwamba wapate leseni ya class C plane, hii ana utaratibu wake alivyokuwa amesema kwamba lazima wasomee tena ili waweze kuzipata. Mimi naamini utaratibu mzuri na tumpe ushirikiano kwa sababu ajali katika maeneo yetu zimekuwa ni nyingi sana. Sasa wenzetu hao wanaosimamia sheria barabarani wanapokuwa wanajaribu kudhibiti madereva ambao wazembe ambao wanasababisha ajali kwa watu wengine wasiokuwa na hatia, ni lazima tuwaunge mkono na kuona kwamba zile taratibu ambazo zinatakiwa basi zifuatwe. Maana yake ni kwamba tii sheria bila shuruti.
Kwa jina naitwa Saidi Selemani Mohamed na jina maarufu ni Saidi Kijiko. Tumekuja katika jeshi la polisi la mkoa wa Tanga, kitengo cha trafiki kwa mkoa wa Tanga, kama mjumbe wa Sema na Tanga. Tumekuja kutokana na kadhia zinazo na mwamko juu ya kwamba RTO wa Tanga anafutia watu leseni, madereva wa Tanga wanalalamika, lakini kwa mahojiano tuliyofanya na kikao tulichofanya na RTO, RTO wa Tanga yuko sahihi. Yuko sahihi kwa sababu anafuata utaratibu na taarifa ambazo anazozitoa ni kwamba watu walipewa leseni kwa majina ya watu wao maarufu. Sasa inafika kipindi ule muda unafika kwenda kurenew ile leseni anakosa kwa sababu hana cheti cha VETA. Kwanza nashukuru ile matamko kwamba eti VETA haiko sahihi. Hapana, RTO amekanusha hiyo kauli, anashirikiana na VETA na anataka madereva wote ambao wana leseni Tanga kwa ajili ya kuokoa vizazi na wananchi wa Tanga wao wamepitia chuo cha VETA kusoma na uweze kupata hizo leseni. Kwanza pia niseme katika haya yote kuna chama cha madereva mkoa wa Tanga. Hiki chama kinalelewa na watu wengi wa viongozi wa Tanga, akiwepo Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, ni mbunge wetu wa Tanga mjini. Aliupa mkono chama cha madereva Tanga na hata mkuu wa mkoa wetu wa Tanga naye pia aliweza anaisaidia sana chama cha madereva. Nadhani huu mwamko chama cha madereva kina haki kukaa na hawa viongozi ili kuwaambia, kuwapa elimu ya kwamba huwezi kupata leseni Tanga bila kuwa na cheti cha VETA au cha NAT.
Kwa hiyo nadhani naomba ni kwamba Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu, mbunge wetu wa Tanga mjini, pamoja na mkuu wa mkoa, hawa nadhani ndio walezi na ndio wenye mkoa wao, na pamoja na mwenyekiti wa CCM kwa Tanga Mheshimiwa Rajab Ustaz Rajab, wao wote hawa ndio wamiliki wa huu mkoa. Kwa kifupi tu niseme Mheshimiwa Ummy ni mmoja katika msaada wa watu wa chama cha Tanga cha madereva. Basi nadhani kwenye hili pia limeenda sahihi, na yeye atapelekewa taarifa, atakaa nao ili kujua hawa wananchi wa Tanga madereva wanapata msaada gani kuhusu kwenye kusoma na kupata vyeti kama alivyofanya Mheshimiwa Rajabu.
Kwa majina anaitwa Said Masa, ni mwenyekiti wa asasi hii ya Sema na Tanga, ambapo leo tumefika ofisini kwa R.T.O mkoa wa Tanga ili kufanya naye mazungumzo. Kama kawaida yetu, sisi asasi ya Sema na Tanga kazi zetu kubwa ni kuibua changamoto, tukishaziibua na tunakwenda kuzifuatilia. Tatizo linapoletwa katika Sema na Tanga, sisi kama viongozi wenye mamlaka kazi yetu kubwa ni kwenda kulifuatilia, kujua ukweli wa halisia wa hayo mambo ambayo yanaibuliwa. Lakini nje ya hapo, kazi yetu pia tunachochea maendeleo ya mkoa wa Tanga pale ambapo tunaona kuna sehemu kuna suasua, basi kama viongozi wa taasisi hii ama asasi hii tunafika kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha na kuonyesha wananchi nini kipo. Kwa maana hiyo ni kwamba tumekuwa mabalozi wa wasemaji wa wananchi. Lengo ni kuisaidia serikali yetu ambapo inaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan chini ya Dkt. Batilda Burhani pamoja na mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Sema na Tanga kwa ujumla zimeletwa kero nyingi sana ndani ya mwaka uliopita, ambapo tumekuwa watatuzi wa kuzichukua na kuzipeleka kwa viongozi. Jambo linalohusu mkuu wa wilaya tutampelekea mkuu wa wilaya, jambo linalohusu mkuu wa mkoa litafika, jambo linalohusu kwenye nyadhifa za chama zitafika, jambo linalohusu kwenye nyadhifa zozote ambazo wananchi wanalalamika, basi sisi wajibu wao kama wasemaji wao tunahakikisha tunapeleka majambo yao. Leo tuko hapa, lakini kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya malalamiko ya madereva ambao wamesema wanafutiwa leseni zao, wanapata manyanyaso na R.T.O kuhakikisha kwamba hawana amani juu ya misafara yao na vyombo vyao. Kwa hiyo tumefika, tumezungumza na R.T.O, ameeleza kwamba hapana, si hivyo. Utaratibu uliokuwepo ni kwamba wapo wanafunzi ambao wa madereva walikwenda kusomeshwa na usomeshaji huo uligharamiwa na mwenyekiti wa Rajab Abdurrahman, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba wanafunzi 600 waende wakaongeze elimu zao, lakini baada ya hapo wengine waliona kwa umoja wao waweze kutoka kwenye daraja ambao wametegemewa walifanye ili wakaongezea utaratibu mwingine wa madaraja mengine. Haya yote tumepata elimu mbalimbali, nafikiri mkitulia wananchi mtaweza kupata picha na matukio ambayo R.T.O ameyazungumza. Kwa umoja wetu tunasema Sema na Tanga tupo kwa ajili ya wananchi wa Tanga wote wa mkoa huu wa Tanzania pamoja na jumuiya zote mbalimbali. Sisi tunasema tunashukuru sana na tunawapongeza wananchi kwa kuwa na subra na kwa kuiamini serikali yao inayoongozwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa kuiamini serikali yao inayoongozwa na Dkt. Batilda ikiwa chini ya Chama cha Mapinduzi, ambapo msimamizi mkubwa ni Rajabu Abdurrahman, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na MCC wa taifa hili. Mungu niseme atubariki sana, na leo tunasema